Sasa tusafiri mpaka nchi jirani ya Kenya ambapo mlinzi wa ofisi ya msemaji wa Rais Ruto pale Ikulu Nairobi anatuhumiwa kumpiga risasi mwananchi hadi kufariki dunia. Tuwasikilize majirani na vijana.
Nikaona watu wametoka mbio ndani kwa pool. Kidogo kidogo nikasikia jamaa ni kama amenyang'anya askari bunduki. Baada ya hapo bunduki, wakati askari alirudishiwa, maneno ikakuwa imeisha. Kidogo bado ule jamaa akaenda akarudi, akafuata ule karao na maneno. Ndio huyo karao alijam, akapiga risasi mbili juu, watu wakakimbia. Baada ya kukimbia, ule jamaa alichukua mawe. Sasa ndio ule karao alichukua advantage kumpiga, na hiyo ni mbaya, ambapo huyo jamaa sio mwizi.
Ule mzee kitambo afike pale pale chini, ndugu yake aliomba msamaha kweli kabisa, amsamehe. Ule jamaa angekuwa na ule utu ndani yake, angesamehe ule jamaa na yale hayangetokea kabisa.
Nilistukia tu risasi inapigwa, sikuelewa juu pia mimi nilistuka nikaanza kulala hapo kwa boss fulani iko hapa mlango. Huyo askari anakuanga hapa kila mara. Nikikuja hapa namuonanga hapa. Kila mara anakuanga. Na sijai muona akiwa na uniform zake.
Lang'ata anaishi hapa karibu na kwa Mungai. Haishi mbali, yeye ni mwenyeji hapa. Sasa tunalilia haki ijulikane, kazi ya askari walinde raia, sio kuua raia.
Alikuwa mtegemeo kwangu na familia yetu huko nyumbani. Hata hiyo time kabla hatujaachana na yeye alikuwa anapanga mambo na nyumbani huko. Kuna kazi alikuwa anaendeleza huko nyumbani. So tunaomba serikali atusaidie kabisa juu sisi ni wanyonge.
Ni taarifa kutoka Nairobi ikimhusisha mlinzi wa msemaji wa serikali pale Ikulu ya Kenya ambaye anatuhumiwa kumpiga risasi mwananchi na kumuua. Naitwa France Alfred Simon Sengelela Tesha.